Khaba Orengo mure halala, khaba Musindi akhoye bana, khaba.
Yeah. Na mimi nikiwa mbunge wako katika chama cha ODM and a sitting member of parliament elected na watu 33,000 kwa chama chako. Hii ni boma langu. I bought this plot in the year 2001. I bought this plot from your friend, the late Mzee Lawrence Mulama Itolondo, the one we buried recently. Nilinunua shilingi 600,000 for a church purposes. It was a pastor's house. And you know, I'm a church pastor. So 2001, we built here, me and my family. I built it myself. In 2001, I bought this land from the late Mzee Lawrence Mulama Itolondo. He sold me this land at 600,000 Kenya shillings. And by then it was a lot of money. And I built this house. I have lived here for 22 years of my life with my wife and children. The kids that were born here are now big men. We did not grab this land. We did not steal this land. We paid for this land. And even when the time we were paying for this land, 2001, during President Moi's time, Mzee Moi never removed us from here. Mzee Kibaki never removed us from here. Even yourself, you didn't remove us from here. Even when people were trying to bother with me here, I remember the Minister of Lands, James Orengo, said that land belongs to Cornerstone Church. It has been our land for 22 years. Yesterday, tractors came here at midnight and demolished a 5-bedroom house. Madharau. I'm a sitting member of parliament. Hata hii State House mimi ndio landlord wake. Hii mashamba ni yetu. Hii mashamba ni Watsotso na Waisukha. This is our land. Wanajenga hapa affordable, tubomolewe, tuingie affordable. Itaisha siku gani? Hata mimi naweza jenga na quick pace kuliko hii kitu wanajenga kama Mzee Kope. Sisi hatuwezi bomolewa ndio tupewe nyumba. Mimi nilikuwa na 5 bedroom the house here, huwezi nipeleka kwa kitu ingine. Baba, hapa mimi nilikuwa councillor 2003 to 2007. Najua mambo ya mashamba ya municipality vizuri. Na Mzee Moi, katiba iliyokuweko ilipeana rais mamlaka ya kupeana shamba. Mzee Tolondo alifollow the right procedure in 1991. Akapewa hii shamba 1991. Sasa hatuwezi kuja kubomolewa eti kwa sababu kuna vitu, alafu regional commissioner ako hapa hataki kusikia hata mambo ya mjumbe. Wameingia kiburi, watu wangu wameumia. Na mimi leo, mimi silii, nina furaha. I am in solidarity with my people. Wale wamebomolewa wakilala nje, hata mjumbe wao alale nje na wao. Hata singependa hii nyumba ibaki hapa. Kwa hivyo wewe ndio mtetezi wetu, wewe ndio unalia na sisi, na mimi nikiwa hapa nataka nikuambie hii dhuluma imefanywa kwangu kama MP, na mtu wa kawaida je, atafanyiwa nini? I'm loyal to you, Baba. Kama kuna mahali nimekukosea, nakuomba msamaha. Nitembee na wewe, niwe mwaminifu katika chama. Uliniletea tikiti hapo Shibuli kwa kiwanja, sikutafuta hata tikiti, nitakufanyia kazi.